Asalamu alaykum.
Salamu pia.
Salamu. Tukufahamu kwanza kwa majina yako.
Mimi naitwa Ustaz Kulu, niko hapa Ndumi. Mimi nimezaliwa Ndumi na ni mkazi wa hapo Ndumi, mjini wapo juu. Hapa twashughulika katika mambo mengi ya dua, na katika hii miji yetu sisi yote inajua hapa taratibu zake zilio pale. Pale ni asili, yani kaburi zile wale watu walikuwa ni masharifu toka kipindi hicho, walikuwa toka huko Lamu, walikuja wakaupenda mji katika asili ya kwanza kabisa, wakaja kukaa mji huu. Ndani ya kukaa mji ule pale wa Ndumi, huo tunauona hapo Mbuyuni, huu mji unauona hapa juu. Walikaa hapo, alikuja mmoja ambaye ni wa kiume, alikuja akakaa hapo, mzee ndio asili wa kwanza kabisa kukaa. Wakafanya mifugo fugo yao hapo, wakakaa mpaka kunafikia wakati watu wengine wakaanza kuja kujenga mji, wakajenga mji, wakajenga mji. Sasa kuna kipindi hawa wazee, katika maelezo wazee wetu walisema kwamba walifikia kwamba kuambia wazee, jamani, taraa sisi tukifa familia yetu itakuwa kule bwana, haipo tena kulikotoka, sababu tushatafuta familia yetu imekuwa ni ya siku nyingi. Tukifa sisi msipate tabu kutafuta sehemu ya kutuzika, hata hapa Wangwani nyinyi tuzikeni. Mkituzika Wangwani hapa patakuwa Wangwa hivi hivi, lakini kutakuwa juu hapa maji hata afike vipi, lakini itakuwa hafiki pale. Kweli yule mzee aliyosema kufika wakati wake Mwenyezi Mungu alipomshukuru kumchukua, basi alizikwa hapa. Kwa hiyo na yule alibakia naye alikuwa ni mwanamume vile vile. Akasema pia, basi kama ni hivyo jamani, mimi na mimi nikifikia wakati wangu nizikeni upande mwingine. Kwa hiyo pana mmoja mkubwa upande huu, pana mmoja ambaye ni mdogo upande huu. Kwa hiyo alikazikwa pale wote, ikafika wakati, lakini wale waliozikwa pale Mwenyezi Mungu aliwajalia kwamba alikuwa ni mashehe, walikuwa na elimu zao. Kwa hiyo pale nafika watu nafanya nyuradi zao kuomba, si kwamba waomba pale, wawaombea maafira ambayo waliwafanya labda, au kuna mambo mengine Mwenyezi Mungu na zile karama zao ambazo zimepita kwa uwezo wao, basi watu wanafanikiwa kwa kupitia njia za Mwenyezi Mungu kwa zile karama ambazo walionazo. Kwa hiyo watu wanafika pale, mwenye majukumu ambaye aona kwamba Mwenyezi Mungu, mimi labda na mitihani ambayo Mwenyezi Mungu ni mibaya, niondolee kwa kupitia masharifu hao waliokuwa ambao wamekuwa hapa na karama zao walipokuwa wafanya uradi zao, basi kweli ukafika muda wa siku 3 4 5 ile tatizo linakuwa limekuondoka. Mimi Mwenyezi Mungu kazi zangu zaendea ovyo na nini, basi ukasema maneno kwa karama za hawa watu hawa waliokuwa wafanya uradi wakazi kwa sehemu hii ya Wangwa huu na Wangwa huu, basi naomba Mwenyezi Mungu tatizo langu mimi sina mke, labda kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, basi kweli karama zake zile na mashehe wetu hapa pamefika mashehe wengi sana. Pamefika hapa shehe unawafikiria wote wa Mombasa wamefika pale wafanya uradi zao, wamefika wengi tu, mashehe hawa Tanzania nzima wajua hapa Ndumi kwa mandu. Hichi historia ya sehemu ile pale, labda nikuambie kwa ufupi tu. Hii sehemu hii ina historia kama tatu hivi ambazo tulizipata sisi. Hao mashehe waliotoka huko walitafuta sehemu yenye kitovu cha elimu. Sehemu wakapata sehemu mbili, Zanzibar na Ndumi. Na ndio maana wanasema katika wanazuoni wetu wanasema kwamba tulete kumbukumbu kwamba hii Tanzania, kwamba Tanzania imewekwa kupitiwa njia gani? Kwamba Tanzania imewekwa Ndumi na Mwambani na Mnyenjani, lakini Nyerere kwa nini aje Ndumi? Kwamba ina maana huku kuna kitu gani kilichokuwa kizito kiko hapa? Kwa hiyo alikuja hapa Nyerere akafunga hapa na akatafutiwa bendera pia ya CCM ni twarika ambayo ni kijani akapewa. Umeona? Kwa hiyo ndani ya kupewa ina maana kulikuwa na vitu ambavyo waliviona wale watu wakubwa. Sababu uweze kumchukulia Nyerere labda alikuwa si Muislamu, lakini mbona alivutika kuja kijiji kama hichi? Alivutwa na nini? Kwa hiyo ina maana kuna vitu ambavyo aliviona yule bwana, ngoja niende Ndumi, akutana na wazee wa Ndumi akamwambia, mimi nitaka nigombee safari hii, mimi niondoe wazungu au nifanye hivi. Kweli alipokuja hapa akafanyiwa, akiambia sisi ni Waislamu itabidi ufunge. Kweli Nyerere alifunga siku 7 na akakabidhiwa aliyokabidhiwa na akapewa bendera pia, alichaguliwa Ndumi. Akaambiwa bendera yako iwe kijani. Kwa hiyo kijani sisi tunajua maana yake ni twarika. Kwa hiyo ndani ya kijani huwezi sema dunia uinue au ibedue dunia ulete kitu kingine. Ndio hizi bendera zote unazoona za shinda kupeleka kwa CCM, wasema tu sijui tumeibiwa, yote ni uongo kwa sababu bendera iliyowekwa Ndumi na Mwambani, umeona ni twarika, ni kijani. Kijani ndio ardhi yenyewe, ndio mimea na ndio twarika. Shukrani.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam, vipi yani?
Tukufahamu na mzee wangu.
Mimi ni Bakari Mohamed Kombo.
Wewe ni nani?
Mimi ni Bakari Mohamed Kombo.
Ni nani kwa nafasi yako?
Mimi hapa ni mgeni, sio kwetu. Nimekuja na huyu bwana kama kuomba dua kama unavyosikia. Mimi kwetu ni Kiungani. Kiungani ni kijiji kimoja ambacho kidogo, lakini kilitokea Mnyenjani.
Wewe umekuja kuomba.
Hapa nimekuja ni matatizo yangu na huyu bwana, nikamwambia hebu twende tukaombe dua, mambo yawe sawa.
Mambo yawe sawa.
Kwa hiyo nimekuja naye hapa na wale wanakueleza ndo hayo kwamba ni kweli mabwana walipozikwa pale, wanavyotuambia hao wakale wetu, yale maji yalipojaa hayakufika pale na mpaka leo hayafiki.
Na ni kweli mpaka leo pale maji
Maji hayafiki, shehe wangu, hayafiki maji pale.
yanaishia wapi?
Maji yanafika mpaka juu kule, lakini ukifika pale paka vile vile paka pale.
Yanazunguka.
Na maji pale na uwezo wa kufika magoti yale yakijaa. Kwa sababu uzito wa juu huko na kona huko juu kote maji yanafika kule. Kwa hiyo ukifika pale maji ya goti, lakini ukifika pale tu juu unapanda pale ukakaa maji yaingii ndani. Kukaa vile vile unavyoona.
Hata yaweje?
Hata vipi? Bamvua siku na bamvua tunasema la mwezi 29, la mwezi 30, lakini inagonga paka juu kule. Kule kwa sababu zamani kulikuwa na mashamba kule. Inafika kule juu, lakini pale ukifika paka vile vile pale. Pale unakaa pale maji yanakuwa tele na ukakaa pale ukafanya shughuli zako, ukimaliza kwa vile vile kuwa kukavu kabisa.
Kwa watu wengi wanakuja kuomba.
Wanakuja watu wengi sana kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Sababu tusiseme kutiania tu kwamba tunaomba pale. Uombaji kuna njia mbili. Kuna uombaji kwanza kumwombea yule mwenzako aliyokuwa pale, kwamba Mwenyezi Mungu huyu mtu alikuwa ni mtu mkubwa, kwa sababu hata sisi tunaambia kuna mashehe wetu kuna kuwafanyia hitima pale, kwani wale waliokuwa wamekufa wasikia. Lakini wasema sisi Waislamu wasema wasikia. Kwa hiyo ina maana wale wako hai kuliko hata sisi tuliokuwa tuko hai. Kwa hiyo wale wanafanya pale au tunafanya pale kweli, kwa sababu ya wale wazee wetu kufika pale, unasema bwana, uwezo Mwenyezi Mungu, hawa wenzetu walikuwa wako hapa walikuwa ni wacha Mungu, kwa idhini yao walikuwa kafanya hivi na hivi, tuomba daraja zao Mwenyezi Mungu tushikie sisi na sisi tulikuwa kama watu hawa. Basi ukafika kesho Mwenyezi Mungu anafungulia ile jambo.
Na wale ni watu kutoka Mombasa mala.
Wale wana asili ya Mombasa nilikuwa ni Wagunya wale.
Huo ni mji
Huo ni mji, huo ndio mji wenyewe huo. Hilo lango hilo hapo asili zamani kulikuwa na michezo yao ya mila.
lile ya mila ngoma,
Palikuwa na mangoma, kwa wengine walikuwa wasema twajenga hizi lango, nyinyi upande wa huku mkipita mtapita na wapi? Mtapita na hapa. Kwa hiyo ilikawa ni kama show yao walitengeneza wenyewe kwamba furaha.
wengine wakajenga msikiti
Wengine wakatengeneza msikiti, kuna kibla kipo hapo lakini kilishavunjwa vunjwa hapo kilikuwepo.
kama
Sasa kwa hiyo ni mambo ya mila tu ambayo ilikuwa imefanyika ile, watu wakabakia kwamba kuna lango hapo la mji wa Ndumi.
ushindi wa ngoma wa ingoma.
Ama ushinde wa ngoma.